E bana, asubuhi ya hapa stesheni sisi tumefika kuzungumza na wadau. Tunafahamu yanayoendelea hivi sasa ni mengi kuelekea msimu mpya wa 24 25. Jana Simba Sports amefanikiwa kucheza na kushinda pia katika mchezo wake. Wale ambao walikuwa wakiuliza kuwa kwa nini Simba imesajili mastriker na hawajaona ama kusikia wakifunga, basi niwape taarifa kuwa jana walifanya vile ambavyo wanasimba walikuwa wakijiuliza. Alianza Charles Jean Ahoua, akafuata Okejepha, lakini mechi ya pili alifuata Valentine Mashaka pamoja na nikumbushe jina MZEE Masatu, Karabaka, akafuata jana amefuata
Chasambi, mbona mwache?
Chasambi ni mwache?
Unamwacha mbona?
Si ndio Chasambi, Ladack Chasambi au anaitwa nani MZEE Masatu? Wali gani? Tuanzie hapo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tumefika kwenye maeneo yetu kama kawaida. Kwanza ni washukuru viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba kwa Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa tathmini ya sasa hivi Simba ni bora zaidi kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Mpaka sasa hivi Simba ni bora zaidi.
Hiyo kwa tathmini yako sasa wewe.
kwa Ya, namba Simba kwa pre-season amepata goli 7 na goli amefungwa goli 2. Huyu mwenzetu anapiga kelele kafungwa goli ngapi? Kashinda goli 6, kafungwa goli 2. Tuende kwenye uwiano, nani magoli mengi?
Simba.
Kwa hiyo nani mwenye striker bora? Mwenye forward bora nani?
Amecheza na nani huyo Simba?
Nani?
Nauliza hilo swali.
Tutaka tuangalie kwamba ni nani katika maandalizi, tunazungumza maandalizi. Katika maandalizi aliyofanya katika msimu. Sawa? Kuja kwenye ligi, nani kafanya vizuri?
Simba na mabao 7.
Sasa wana Simba njooni tarehe 3, tulisharejea, Simba imeshaimarika, Simba tuko sawa sawa. Yaliyobaki mengine
Kufanya vizuri na kuwa na kiwango kizuri. Nani ambaye ana kiwango kizuri?
Simba na kiwango kizuri. Kwa hiyo Simba katumia hela yake yeye mwenyewe kwenda kwenye maandalizi. Anajua wachezaji wake wanakula nini, anajua wanaishi kwa hoteli gani, wanatibiwa nini.
Kwamba kuna watu wamewezeshwa.
Siku zote unapeleka kwenye mwaliko. Wewe ukialikwa kwenda sehemu, si kila kitu unakwenda kuishi bure mpaka utakaporudi.
Wamekosea kwani walikwenda?
Eh?
Wamekosea.
Wamepata ganda la ndizi la mtelezo tena hilo.
Lakini wamerudi pia na kiasi cha fedha milioni 280. Ni ndogo MZEE Masatu?
Milioni 200?
80.
Ni hela ndogo, ni ya kawaida.
Kawaida.
Mimi natumia kwenye matumizi yangu ya pre-season.
Wamerudi na kikombe MZEE Masatu.
Chetu hakina faida yoyote kile.
Hakina faida.
Hakina faida yoyote.
Faida yake ndio milioni 280 walioipata kupitia hicho kikombe.
Hiyo sio faida. Hiyo ni mtu amekuita amekwenda kuzawadia, sikakuita mwenyewe alafu akaja kuzawadia. Si ndio? Wewe kakuita mtu mgeni wake njoo, alafu akufungishia vitu vya kwenda kula nyumbani kwako, kuna shida gani?
E bana, kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs uliushuhudia ule mchezo?
Na mimi nimeuangalia ule mpira tena kwa ustadi sana.
Kwa umakini.
Kwa umakini mkubwa. Unajua pale imetokea mambo mawili makubwa.
Moja,
imetengenezwa skendo ya yale matokeo kuziba issue ya jezi.
Zile bao 4.
Sasa niambie goli gani Yanga walitengeneza kama Yanga wenyewe katika goli 4? Zaidi ya kutengeneza Kaizer Chiefs wenyewe wamejitengenezea magoli ya kupasia watu wafungwe. Nionyeshe kwamba kuna goli la kwanza zimepigwa pasi 8, sasa Yanga wametafuta ile goli hivi, ili goli la pili imetafuta na Yanga hivi, goli la tatu. Wewe niambie, usimeangalia mpira? Wewe niambie mimi kwamba Yanga wametafuta hii goli, wameitengeneza hivi, wametengeneza, amekwenda kutoa pasi, amekwenda kushinda yule.
Sasa mpaka unaenda kwenye yadi ya mpinzani, ina maana wao ndo wamepeleka mpira pale na makosa ya mabeki
Sisi na Yanga walikuwa wanajua kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu walikuwa wanawapigia wachezaji wa Kaizer Chiefs alafu wanawapasia Yanga kwenye eneo la kufunga.
Yaani kwamba ilikuwa inacheza timu moja.
Assist zote zimetoka na zile goli zimetoka kwao.
Unamaanisha walikuwa wanacheza timu moja, kwa maana Yanga saidi ya kwanza, Yanga saidi ya pili.
Inawezekana. Kwa sababu haiwezekani wewe goli 4 zote unatengeneza nafasi wewe za kufungwa mwenyewe. Unatoa pasi mwenyewe. Wewe huwezi kujiuliza hilo.
Sasa kwa nini umewaza kuwa walikuwa
Nimewaza kwa sababu safari hii Yanga jezi hawana.
Ili ambalo wanasema
Wana jezi ya kwanza amewasifia Mo, ni jezi yake amedesign yeye na Mbagala Market.
Mo amesifia jezi ya Yanga.
Kaambia mmejitahidi ndugu zangu, safi.
Ametoa jezi nzuri.
Jezi nzuri.
Na akaisema jezi yake ya nani ya Mbagala Market.
Ilikuwa ni ipi hiyo?
Ya ile ya gold ile.
Ile ya gold.
Ya gold. Kwa sababu Yanga hawana njano, hawana kijani. Mwaka huu jezi hawana. Wana jezi nyeusi na nyeupe ya TP Mazembe. Ile nyingine ni ya prison.
Yaani mpaka jezi ya TP Mazembe imeingia.
Yanga mwaka huu Yanga hawana, wajitokeze hadharani wana Yanga waseme jezi yetu ni hii. Ndio asili yetu ya Yanga Afrika ni hii hapa, rangi yetu ya njano na kijani ni hii, wajitokeze.
Kwani hakuna mtu mwenye jezi ya Yanga ili tuone kama ni kweli?
Mimi niseme hivi, yule mzee nilikuwa namuona ni mkorofi kakaangu Magoma, kumbe Magoma ana akili timamu.
Ah, Magoma tena
Anaingia kwa sababu anashtaki kulinda hadhi ya Yanga isipotee.
Kwamba wameanza kutoka kwenye asili.
Wameshatoka mwaka huu, ambie waje na jezi ya Yanga mwaka huu, waje waseme mbele yetu kwamba jezi ya Yanga ni hii, watuonyeshe.
Zimetoka na umeziona, kuna kijani, kuna njano.
Jafet, hiyo umevaa hiyo uliovaa wewe ni kijani?
Ah, hii sio kijani.
Sasa wana rangi hii ya kijani, walete jezi mpya na ya kwako na tofauti fulani uliovaa. Si waje mbele hapa, waje wenye jezi ya Yanga waseme jezi ya Yanga hii hapa. Wana gold, wana nyeusi ya kunguru kunguru Lubumbashi, alafu na ya prison ya magereza. Yanga wana jezi mwaka huu.
Lakini vazi lao lile wanaomba liwe vazi la taifa. Wewe umelionaje designing na nini?
Ah, kitenge ni sawa kwa sababu hata yule ndugu yangu nani yule nani alitembea na pekua yule nani yule Mlisho Mpoto ndio design nafikiri ya jezi hizi.
Mlisho Mpoto.
Jezi ya Yanga kama haijatengenezwa KTM basi itakuwa inatengenezwa Mandela Road pale Nida. Ni vitenge vile blaza. Wewe umeziona zile jezi karibu?
We haupigi saruti kwa Sheria Ngowi kwa kazi aliyofanya ubunifu wa jezi mpya za Young Africa?
Ah, mimi namshukuru kwa sababu anaangalia namna gani biashara yake itatoka. Mimi siwezi kumlaumu yule, ni sehemu ya ubunifu wake na pati yake. Lakini wenyewe wamekubali kutoka, amewatoa kwenye asili yao na wao wamelipokea, wamelikubali. Na hakuna mwana Yanga yote anayepiga kelele. Ni wenzako wanatufuata, lakini kusema hadharani hawataki. Jamani, safari kwa kweli tumebugi step. Wanasema wenyewe hawana jezi, labda watoe mpya.
Kumbe wamekufuata,
wanatufuata, wanasema wanalalamika, wanalalamika kweli kweli. Wanalalamika kweli kweli. Lakini wakitokeza mbele ya kamera wanajisifia namna gani, lakini wanalalamika.
Habari ya sanda imeshazikwa.
Blaza, hakuna jezi hata moja. Mimi nimekwenda jana Sunderland, nilikwenda kutafuta, nilikuwa na order za Usukumani na Songea, kwa washika zangu wataka jezi, hakuna jezi.
Mzee Masatu zimeisha.
Leo hata nani Wasafi sio wanapiga kelele mpaka Wasafi leo. Wote wasikia sana Wasafi wanapiga kelele. Hamna jezi.
Kwamba jezi za Zimeisha.
Hakuna jezi. Jezi hakuna.
Sanda zinatoka.
Hii ndio jezi blaza, ukisikia jezi ni Simba Sports Club. Yaani mimi naanza kuvaa jezi nije ndio na wandunduka.
Kwamba wewe ulitangulia kuvaa Jezi.
nani? Ah. Simba simeanzishwa na wasomi blaza. Simba imeanzishwa na wasomi. Na ndio naona hata mambo yetu yanakwenda vizuri.
Yamenyooka.
Huwezi kumtoa Simba kwenye asili yako umletee jezi ambayo si ya kwake. Simba hawezi kukubaliana na hiyo hali. Simba watapiga nyekundu, watapiga nyeupe. Ili ya tatu iliyokuja ni ziada.
Tuliwahi kuzungumza na wewe kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube kwenye kipindi cha sakata baina yake na Azam Football Club. Lakini sasa kaenda Young Africans na amepachika mabao yake mawili katika maandalizi ya msimu wa 24-25. Umemtazama vipi na unaona nini kwa Prince Mpumelelo Dube?
Ni mchezaji wa kawaida Prince Dube, kwa sababu mimi bahati nzuri namjua, ana miaka mingi Tanzania, labda tuone kama anaweza akabadilika, lakini huwaga anakuwa nyuma ya wafungaji wanne watano kwenye ligi yetu. Tangu aje hapa nafikiri kashawahi kuwa namba 2 kama sikosei mara moja. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida sana.
Clatous Mwamba Lusaka ni kama ana furaha zaidi baada ya kubeba kombe lile, na uliona namna alivyofanya, piga besela moja pale likagonga mwamba halafu likarudi. Uliona ile mzee?
Mimi kwa chama hata ningekuwa mimi ningefurahi kwa umri uliokuwa nao, alafu unapata sehemu ya kwenda kupumzika kwa raha na starehe, utakasirika?
Hauwezi ukakasirika.
Nakasirika nini? Umri wako umeshaenda miaka 34 blaza. 34 alafu nakuja kuna sehemu nafika mimi nasaminiwa, naonekana bora. Nitafanyaje? Na pension yangu inakwenda vizuri, nitakasirika? Jafet niambie, nitakasirika?
Sasa mimi kuna jambo hapa nataka nikuulize wewe kwa mtazamo wako.
Naam.
Mzee Masatu.
Naam.
Pale Young Africans wana Ally Kamwe kama meneja habari na mawasiliano kama ambavyo Simba Sports wapo na Ahmed Ally. Lakini kuna ongezeko la Haji Sunday Manara. Swali langu ni kuwa Haji anaweza kuendana na mfumo wa hivi sasa wa vijana, zile amsha amsha kutembea hukule na huku kwa ajili ya kuwaita watu uwanjani, au nafasi hiyo anaimudu zaidi Ally Kamwe na aendelee kushikilia kijiti hicho?
Kwanza mimi nilikuambia siku moja tulifanya interview hapa. Nafikiri utakuwa umesahau. Nilikwambia Kati ya mmoja lazima aondoke. Haji aweze kwenda kuripoti kwa nani, kwa Ally Kamwe. Haji ni kiumbe special kinachotaka kae juu. Mimi silikuweza maneno hayo.
Kwamba yeye anataka
Hawezi, yani aje akaripoti kwa Ally Kamwe.
Linashindikana vipi kama Kwa idara?
Haiwezekani. Kila binadamu anaumbwa kwa utashi wake Mungu anavyoupenda.
Kwamba kuna mtu mkubwa tu.
Hawezi. Hawezi. Haji hawezi kuwa chini ya mtu.
Kwa nini?
Haji hawezi kuwa chini ya mtu.
Kwa nini mtazamo wako uko hivyo ikiwa yeye anampa heshima zote kwa yule
Haji mimi namjua. Kwanza interview ya kwanza akasema yeye ndo mfalme wa Yanga. Kwanza mfalme anakuwa messenger.
Alisema idara haina bosi.
Eh?
Idara alisema haina bosi.
Yeye ndo akasema karudi. Blaza.
Alidai mwenye maiki zake amerudi.
Acha kujua nifanye kazi kwanza pale. Acha kwanza watu wane ngeo kwanza. Mimi nataka kwanza wapigane Ally Kamwe na nani wapigane. Na Manara.
Tena.
Sikia mtu anagombea nafasi yake.
Sasa kwa nini wapigane?
Hawa mimi ndio furaha yangu mimi ile. Atakayekubali kuongozwa na mwenzake nani?
Kile alichokifanya Ally Kamwe kutangazia umma kuwa ameng'atuka kwenye nafasi ile, tutafsiri vipi? Ni maamuzi ya haraka ama
Nisikilize. Hilo jambo alipo, hiyo ni mipango ya kuzima swala la jezi. Hiyo tunatengeneza kiki ya kuzima swala la jezi isiongelewe kwa sababu maisha ya book step. Yule anaweza kaondoka enda wapi? Kwanza yule nani Ally Kamwe rafiki yake engineer. Ally Kamwe rafiki yake nani GSM anakwenda wapi? Hiyo ni mipango, hiyo ni mipango inatengenezwa watu mbebe lile mwache kwenye sehemu ya msingi ya jezi hatuna. Yanga jezi hawana. Kwa hiyo watafuta namna gani ya wao, namna gani ili jambo lisizungumzwe.
Ni kwamba hawana mzigo wamemaliza au
Jezi hawana jezi safari wamekopia, wametoka, sio asili ya Yanga, sio asili ya Yanga. Asili ya Yanga jezi hamna.
Lakini wanaanga wenyewe wanakubali.
Wafanyeje sasa? Na wao wameletewa. Lakini wanatufuata wanatuambia jamani, tumepigwa hapa. Hapa sisi jamani tusaidieni. Lazisha toka tutafanyaje? Labda mwakani.
Inabidi wazivae.
Wanavaa hivyo hivyo tu, watafanyaje? Lakini wanachukia sana. Kwamba safari tumeingizwa kwenye tope. Hatuna namna.
Bana, ubaya ubwela.